Gũtigana icio cia Kamenyi nĩ atĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ orĩtie thirikari kũrekereria mbeca cia mathukuru, nĩcio capitation, nĩguo mathukuru mahote kũrĩha mathirĩ marĩa menamo, kũrĩa ningĩ orĩtie thirikari kuongerera mbeca ici kuma ciringi 22,400 harĩ o mũrutwo o mwaka nginyagia ciringi 32,000 harĩ o mũrutwo. Ndindi no na ũrĩa ũkwaragia e thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Mary's Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ateteire kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF, akĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ ithenya-inĩ rĩa gũgĩteanĩria, akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na ũguni mũno makĩria matũũra-inĩ.
Cukuru-inĩ ya mũthingi ya Maragwa mwena wa Ngĩnda gĩcigo.
And I want to remind my brothers and sisters, when you are in government and when you are running the affairs of government, you cease from promising. Where you are, you have all the instruments of doing what you are promising. And therefore, Wakenya wanauliza kwa heshima, hii mambo ya serikali leo iko masomo ya bila kulipa, kesho si ya kulipwa. There is no better way to demonstrate if the government is committed to free basic education other than sending full capitation to our schools. And we are asking the Ministry of Education and the National Treasury. Sasa muhula tumeanza ya third term. Ile pesa mumetuma juzi imekuwa ya madeni ya kitambo kwa sababu there were arrears even in the last term. So we are requesting now that you are in third term, tafadhali mtume pesa yote ya capitation katika mashule zetu zote za Kenya. And even the arrears that are there, ile haijatumwa hapo awali, those arrears remain as debts in our schools. Na kama ni madeni iko katika shule, tafadhali wale wanahusika mtume hizo fedha so that our schools can clear their debts with their suppliers. Tumeona mjadala iko katika Kenya kwa maneno ya NGCDF. NGCDF is one of the ways that resources come down to the people. And when you are elected as a leader in a developing country like Kenya, you are elected as a leader to build the country. Unachaguliwa ujenge. When you are elected as a leader in a developed country, you are elected to run the country because it's already developed. Kenya bado tuko pahali ya mijenzi na mijengo, na CDF inasaidia kujenga mijenzi ama majengo yale, inasaidia community kwenda mbele, kama mashule, kama mambo ya security. The discussion in Kenya should not be about whether CDF should be there or not. It should be about increasing the money that comes through NGCDF. Kwa sababu wale wana decide vile inatumika ni wana Kenya wakipitia wale wamechagua kwa nyadhifa za kuwa wabunge. The deficiencies we have in the system are the ones that necessitate interventions like bursary programs. Na kama serikali pengine inaona consolidating bursary is better, then the condition should be kama tunaweka bursary pamoja, na ingekuwa hata mwafaka mzuri sana tukifanya hiyo, fanyeni mambo ya free basic education totally free, because once you do that we will not need to give bursaries kama kwa wale wako katika shule za day schools.